Mimi ni Iman Henrik nikiwa na Sara Kikya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuanza rasmi ziara ya kikazi katika mkoa wa Tanga kuanzia tarehe 23 mwezi huu, ambapo katika ziara yake atakagua miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika mkoa huo.
Mbunge wa Muheza na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma akizungumzia ziara hiyo amesema maandalizi ya kumpokea rais yatafanyika kwa kufanya shughuli za utalii kupitia tamasha kubwa la magari ya model zilizopewa jina la Samia 4x4.
Studioni tunaye Ribia Msese ambaye ni mwenyekiti wa Samia 4x4 akiambatana na Laban Singoe kutokea kamati ya maandalizi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sogeleni microphone vizuri. 4x4 mnakaa mbali na mic, mnataka tusisikie tena.
Yani.
Ribia, mwenyekiti wa Samia 4x4. Kwa nini 4x4 haijawa 3x4? Mimi natoka Njombe nikisikia 4x4 na wazambao tu.
Unachanganyikiwa. Okay, nashukuru sana kwanza kwa kuwa hapa. Nashukuru sana. Samia 4x4 kwa nini? Nitavitenganisha hivi vitu viwili alafu wote tutaweza kufahamu kwa nini ni Samia 4x4. Naanza na 4x4. 4x4 ni drive system ambayo iko kwenye magari ambayo yanapokea matairi yote manne, yanapokea engine, yanapokea power kutoka kwenye engine. Tofauti na 4x2. 4x2 ni standard car, yani matairi mawili ndio yana power kubwa kuliko mengine, lakini 4x4 matairi yote manne yana power kubwa. Na imekuwa designed, 4x4 imekuwa designed ku sustain kwenye sehemu korofi. Uko kwenye mlima kidogo, sehemu imepanda juu, 4x4 inapasua, inapanda juu. Inashuka huko, unashuka labda kwenye mteremko, 4x4 inaweza ikashuka na ikafika vizuri. Kuna mud, tope zito, labda mvua imenyesha, imetokea, kumekuwa kuna tope zito, 4x4 inapita bila shida. Uko nchi za nje labda kuna snow, barafu imejaa, 4x4 inapita tofauti na haichagui, haibagui, inapita sehemu korofi yoyote.
Haichagui, haibagui 4x4.
Ehe, ndio maana ya 4x4.
Kwa hiyo Tanga ni sehemu korofi. Tanga ni sehemu korofi.
Sasa ukija kwa Samia, ili nitakuja kujibu hilo. So, ukija kwa Samia sasa, jina la Samia, kwa nini Samia na 4x4? We do not talk about this enough. Hatusemi hiki kitu sana. Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa vice president kwetu hapa Tanzania.
Kabisa.
Lakini wakati yuko vice president kukatokea janga kubwa la COVID-19 kama mnakumbuka, uviko 19, ambao likatikisa dunia nzima, na kipindi hicho hicho tukampoteza rais aliyekuwa madarakani John Pombe Magufuli.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni mwanamke wa kwanza kuwa vice president akishuhudia kiongozi wake anatutoka madarakani. Kwa hiyo akaenda kwenye kuwa president. Kwa hiyo ni mwanamke wa kwanza kuwa president. Ndani ya hiyo hiyo tunaiongelea miaka mingapi? Miaka 4.
Mimi.
Kwa hiyo you are the vice president, wewe ni umekuwa rais kwa janga ambalo tumelipata kitaifa kuondokewa na kiongozi, lakini pia kuna COVID-19, uviko 19, barabara zimefungwa, watu hawaruhusiwi kutoka nje, biashara zimefungwa, uchumi una collapse na ni dunia nzima. Ya? Lakini Samia Suluhu Hassan akasimama imara. Na kuja sasa kwa nini 4x4? Akasimama imara. Sasa hivi mimi na wewe tunaongea sasa hivi tunapanga trip ya kwenda Tanga kuenjoy, kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo imesimamiwa vizuri na yale mapito yote ambayo tumepita. Lakini sasa hivi nchi imefunguka. Yeah? Ukiangalia kaskazini kumefunguka, kusini, Dodoma katikati ndio usiseme, kumefunguka. Kwa hiyo nchi imepitia kwenye mapito magumu, lakini chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan tumeweza kupita salama. Kwa hiyo ni kama ni mlima tumepanda, kama ni kushuka vizuri tumeshuka, lakini tumefika vizuri kwenye kusudi.
Aha.
Lakini kama ni tope hii, sijui COVID sijui nini, tumepasua, tumepita katikati. Kwa hiyo nilivyokuwa natengeneza hili jambo au nawaza hili jambo, nikaona kabisa huwezi kutenganisha engine ya 4x4 na Samia. Vinaenda pamoja, na ndio maana ikazaliwa Samia 4x4.
Aha. 4x4 hatari.
Kwa hiyo Samia ni kiongozi ambaye kwetu sisi ana represent mtu ambaye harudi nyuma kukitokea matatizo, hatetereki, anayachukua, anaya embrace na anapasua katikati. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunafika kwenye kusudi.
Kuna mikoa mingi sana Sara alitamani hata mngechagua Arusha au Moshi.
Yeah.
Kwa nini mmechagua Tanga?
Okay, kwa sababu kwa Tanga kwa kweli tunatamani pia kuona nini kipo Tanga. Moshi tumeenda sana. Lakini Tanga of course tumeenda lakini sio sana. Tunatamani pia kuangalia Iringa tutafika.
Iringa mmeenda pia?
Yaani Samia 4x4 itafika kila sehemu, hakuna sehemu ambayo haitafika. Kwa hiyo utalii Tanga kuna mambo mazuri. Wenzangu wataelezea mengi.
Kabisa.
Kuna mambo mazuri, tunaongelea Sadani, tunaongelea Pangani. Lakini pia vile vile Tanga kuna mengi, miradi mingi ambayo imefanyika kule. Unaona, ambao tunatamani sisi kama vijana wa 4x4 ambao tunapita kokote na pia twende kuona Tanga kuna kitu gani.
Hapo wakati ili wazo linatokea
Yeah, nilikuwepo.
ilikuwaje?
Tulilipata wazo kutoka kwa dada yetu Libya. Libya ni labda niseme nimemfahamu kupitia tukio ambalo tulilifanya la Land Rover Festival. Mimi binafsi ni mdau wa hizi gari tunaziita za 4x4. Ninatokea kwenye, nawakilisha wenzangu wa, tuna umoja unaitwa Land Rover Club Tanzania, lakini pia tuna wenzangu wa Team Cruiser, sababu mimi namiliki 4x4 mbili na Land Cruiser na Land Rover. Kwa hiyo nawakilisha wenzangu wote wawili. Tulivyopokea hili wazo kutoka kwa dada Libya, sisi kama wadau au wamiliki wa hizi gari za 4x4 tuliliona ni wazo zuri, kwa sababu sisi tunafanya hizi trip, huu sasa ni mwaka wa pili au kama sio wa tatu. Tushatembelea sehemu mbalimbali kwenye nchi, na lengo letu sisi ni kutembelea, kuhamasisha utalii wa ndani, sehemu ambazo watu zinaonekana hazifikiki kirahisi kupitia gari zetu, basi tuweze kufika na kuhamasisha watu waweze kuona vitu ambavyo vinapatikana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tulivyolipokea hili wazo kwa dada Libya, na kama alivyoelezea hapo mwanzo, pia nadhani cha kuongezea pia, wakati tuna discuss kwenye kamati, pia tunaenda kusherehekea au miaka 4 ya mama kutimiza tokea alipopokea kijiti cha kuwa rais. Kwa hiyo 4x4 manake miaka 4 tunasherehekea mama yetu ambaye ni kiongozi wa mkubwa wa taifa letu kwa kutimiza miaka 4 kwa kuongeza taifa letu vizuri, na tumeenda kwa amani na mambo makubwa, miradi mikubwa ambayo iliachwa na Mheshimiwa Rais aliyopita hayati Baba Magufuli, mama kaendeleza vizuri na imefanyika vizuri. Kwa hiyo tuliona ni kwamba huyu mama rais wetu tunamfananisha sana na 4x4 kwamba ni mama ambaye amefanya kazi kubwa na kwa uwezo mkubwa ambao pengine watu wengine kwenye waliogopa wala mama ataweza, lakini tumeona ametufikisha vizuri. Kwa hiyo ni wazo zuri sana.
Kwa hiyo nimegundua kwamba Ribia alikuletea wewe wazo, sio? Nataka kujua Ribia, ili wazo ulipata ukiwa wapi? Ukiwa kwenye kahawa, ukiwa baa, ukiwa safarini?
Okay, wazo nilipata nikiwa wapi? Unajua mimi ni muumini wa Ukristo niseme.
Tulikuwa hatujui, ndio umetuambia.
Yehe, ndo nawaambia. Na Biblia yangu mimi inavyoniambia dunia imejaa shida na taabu. Na sijawahi kukutana na mtu ambaye anasema bwana mimi nimeishi vizuri kabisa tangia mwanzo wa maisha mpaka mwisho wa maisha bila kuwa na shida yoyote.
Kabisa.
Tunaishi kwenye maisha ambayo kila siku ukitoka kwenye hili unaingia kwenye hili, ukitoka kwenye hili unaingia kwenye hili. Nafikiri wote tunaweza tukakubali kwamba ndo maisha ya kila siku. Lakini kinachofuata sio kukaa pale kwenye ile shida. Tunachokiangalia ni baada ya ile shida tunakwenda wapi.
Kabisa.
Unaona, kwa binafsi mimi kama Ribia nimekutana na matatizo mengi au sehemu korofi nyingi ambazo nimewahi kupita kwenye maisha yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa ufahamu au busara zaidi ya kusema kwamba okay, hapa nafanyaje, hapa napita hivi, napita hivi ili kwenda kwenye kusudi langu. Kwa hiyo nikiwaza Samia 4x4 ni kama a life story ya mtu ambaye anasema you know what, ninapitia changamoto nyingi au ninapitia magumu mengi, lakini mimi sitabaki hapa, sitakuwa hivi nilivyo. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu nitapasua katikati. Kama ni ada nitapasua katikati, kama ni kukosa kazi nitapasua katikati, kama ni kutengwa na jamii labda kwa sababu ya kitu fulani nitapasua katikati. Kwa hiyo nilikuwa kwenye moment ambayo nilikuwa of course kama nilivyosema Kuna kipindi nilipitia kidogo matatizo, of course, ambayo hayawezi kuisha. Definitely tunaishi maisha ya matatizo, lakini nikasema okay, ninafanyaje fanyaje, umeona? Kwa hiyo katika kuwaza kusudi la maisha yangu, ndio this is where it came from, kwamba okay, lakini ni kitu gani ambacho, kwa sababu mimi ni creative strategist, kwa hiyo nawaza huwa mara nyingi na ubunifu wangu unatokana na maisha yangu ya kila siku au maisha ya watu ambao wako karibu yangu. Kwa nikawaza okay, mtu ukipitia kwenye matatizo mengi lakini bado ukatoboa ukafika kwenye kusudi lako, tunaweza tukalinganisha na kitu gani ili iwe rahisi kwa mtu kuelewa? That is where 4x4 came by, kwamba okay, hii ni injini nene.
Na
Hii ni injini ambayo matatizo hayatatuzuia. Hii ni injini ambayo misukosuko haitatuzuia. Na ndio hapo ilipozalishwa.
Mtu wa kwanza kumwambia wazo lako baada ya kulipata alikuwa nani?
Okay,
mbona kimekuwa kicheko?
Valentine ilikuwa Ijumaa, tuambie ukweli.
Mtu wa kwanza ni mamangu.
Aha.
Yes, mamangu ndo alikuwa wa kwanza.
Akasemaje?
Akasema ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu kina relate. Unajua ukitengeneza kitu, ukiwa mbunifu, tengeneza kitu ambacho kina relate na kila mtu. Kila mtu utakayemwambia anasema, ah, bwana mimi hicho kinanigusa, hicho kinanihusu. Yes. Kwa hiyo mama alikuwa mtu wa kwanza.
Na baada ya mama? Mama akabless. Baada ya mama
Mama akabless. Yeah.
ukampelekea Labani sasa.
Yaani sasa baada ya mama nikasema okay, wako wapi wanangu ambao na wao ni engine nene, tunaweza tukakusanyika tukatengeneza kitu kizuri. Ndio tukaenda kwa watu wangu ambao sasa hivi sasa tukaunda kamati tukasema you know what, tukimbize hichi kitu.
Labani.
Twende nacho. Yes.
Sasa
Na nini upekee wa tukio la 4x4? Upekee ni nini?
Upekee.
Labani anafungua notes pale.
Yeah, asante. Upekee ni huu, hii trip tunaenda kuifungua Pangani ambayo iko katika mkoa wa Tanga, na Pangani ina vitu vizuri na vingi ambavyo, okay, by the way tumeingia jana, tulikuwa site visit, tulikuwa Pangani kuona vivutio mbalimbali na tulipokelewa na viongozi wa wilaya ile, tulipokelewa na dasi wa Pangani. Kwa hiyo kuna vitu vizuri ambavyo tumeviandaa kwa wadau wote ambao watafika kwenye msafara huu au kwenye konvoi hii ya kuelekea Tanga Pangani. Moja ya vitu ambavyo tutavifanya pale, sababu tutakuwa tuna siku tatu. Siku ya kwanza ambayo tarehe 21 itakuwa ni siku ya msafara, sababu ni jambo la kitaifa, watu wanatokea mikoa mbalimbali ya nchi hii. Kwa hiyo tarehe 21 ni watu ambao wanatoka Dar es Salaam. Of course Dar es Salaam itakuwa ni official convoy, lakini watu kutoka mikoa mbalimbali, Dodoma, Arusha, mikoa yote tutakutana Tanga tarehe 21 wilaya ya Pangani.
Yeah.
Na tarehe 22 sasa ambayo ni siku ya pili Jumamosi, ndo kuna vitu vizuri ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya wadau. Ambavyo vitu hivyo kuna tutatembea. Unajua Pangani ni mji, wanasema ni mji wa kihistoria. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaenda kujifunza, mambo ya pwani, kuna vitu vingi tumepata pale, lakini pia kutokuwa kuna issue ya beach tour Pangani,
Chai ya nazi, chai ya nazi.
Ukioga unawekewa iriki kwenye maji.
yani kule sio mchezo, tumeambiwa kuna soda ya iriki, tumeishangaa kweli kweli. Kwa hiyo kuna issue ya beach tour Pangani na beach safi na nzuri, watu wataenda kuziona. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Swahili experience.
Yeah.
Tumeambiwa jana na Mheshimiwa Das Tangani, Pangani ni sehemu ambayo wanapika chapati nzuri, chapati za nazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutaenda kuvi experience kwa mara ya kwanza. Na uzuri kwenye safari hizi tunashauri pia watu watembee na familia zao na wake zao wakapate experience ya mapishi, waza wakajifunza.
Experience.
Sawa.
Experience ya mapishi au sio?
Salim ataungana na sisi hapa, yuko Zanzibar. Nadhani atapenda sana. Huyu bwana anapenda sana mambo ya kusafiri. Na hapa namuona tayari anatabasamu kweli kweli, na ushamwambia sehemu kama hizo Tanga ndo vitu vyake.
Especially umeshamwambia sehemu kama hizo ni Tanga na kuna
Mfalme, karibu bwana, jiandae wewe na familia yako, familia ya kasri, lakini usituache kwenda Pangani. Kwa hiyo sasa, Labani, magari mnatupatia ama kila mtu anakuja na gari lake?
Kila mtu atakuja na gari lake ambalo litahimili ile mikiki, sababu tutatumia route ambayo ni purely off-road.
Yeah. Yeah.
Ni kimsingi kwa mfano tunatoka Dar es Salaam, lami tutaiacha pale Makurunge ambapo tutakunja kwenda Saadani. Kwa kutoka pale Makurunge mpaka kufika Saadani ni purely off-road. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji watu waje na 4x4 kwa ajili ya, yeah.
4x4 zipasue katikati.
Salim, una 4x4?
Salim Kikeke.
Wakati tunamsubiri Salim, nilikuwa naomba mniambie sasa ili tamasha namna gani linakwenda kugusa maisha ya watu wa Tanga.
wakazi wa Tanga.
Sawa sawa. Na okay.
Salim, naona kama anaongea lakini simsikii.
Unaweza ukaendelea, tukimpata tutarudi kwako.
Salim, kama unatupata tuambie tu una 4x4?
Sawa sawa. Salim hana 4x4.
Ya, atakuwa na 4x4 lakini ni sauti tu imemkatili. Sawa,
Yeah.
labda tujibu swali la Sara, mnakwenda kugusa vipi maisha ya watu wa Tanga?
Asante. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tunaenda kufungua mkoa wa Tanga haswa wilaya ya Pangani, na tukumbuke kwamba tutakuwa na mkusanyiko mkubwa wa magari. Maanake kwa mfano tumekadiria kwenye kamati yetu, tumekadiria angalau tukiwa na gari 100 kwenye msafara kutoka mikoa mbalimbali, na kila gari wakaja watu wanne wanne, maana tunaongelea watu 400. Watu 400 hao watalala Pangani kwenye hotels, watakula, watafanya shopping ya vitu mbalimbali. Kwa mfano mimi juzi tumeenda kwenye route survey, kuna vitu vingi vya kununua, kuna issue za nazi. Kwa kweli Pangani nazi unashangaa shilingi 300 nazi moja. Kwa hiyo tutaenda kufungua uchumi wa Pangani kwa wajasiriamali na wakazi wa Pangani waweze kufanya biashara kwenye hii convoy inapofika.
Na kuna vigezo vya mtu yoyote ambaye atataka kuambatana pamoja kujiunga kwenye hiyo safari, au ndo mpaka awe na 4x4? Asipokuwa nayo basi alale?
Omba lifti.
Yeah. Ya vigezo, kigezo cha kwanza cha kuzingatia uwe na 4x4. Uwe na 4x4 kwa sababu gani?
Oh.
Kama nilivyosema 4x4 ina sustain kwenye sehemu korofi kidogo. Yaani kwa maana kwamba off road, Unaomba lift, ndio kama alivyosema labda hapa gari moja inaweza kawa na watu wanne.
Kwa hata kuomba lifti siwezi. Hata kuomba
Kwa tutapita Sadani, tutapita Pangani. Kwa hiyo je, gari yako itakuwa na uwezo wa kupita huko kote kwenye utalii?
Mbona mnabadilishana Laban? Mnaweza kukaa, anaweza kukaa pale, microphone nyingi zinatosha. Yeah, hapa ni nyumbani bwana, hata mngekuja 10 mnatosha.
Asante sana.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza tu uwe na 4x4, lakini pia ujisajili.
Kujisajili na mtu anajisajili vipi sasa?
Yeah, kwenye kujisajili kuna linki ambayo tumesha share kwenye magrupu yetu mbalimbali ya WhatsApp ya wadau wa magari, lakini pia linki hiyo inapatikana pia kwenye page yetu ya Instagram ya hii event ya Samia 4x4. Wadau watembelee page hiyo, then wataiona hiyo linki, watajisajili.
Kwa pale asachi Samia 4x4.
Samia 4x4. Yes.
Sawa sawa. Karibu sana. Sogelea mic, tuambie unaitwa nani?
Asante sana. Naitwa Adnan Amir, ni mdau wa gari aina ya 4x4.
Hiyo 4x4 unayo?
4x4 nayo Land Rover Defender.
Kwa utamwazima pia Sara, hauna mbili. Sara anatamani sana kwenda.
Au wapande wote.
Sio mbili tu. Sio mbili tu, nazo tatu. Kwa hiyo kama akihitaji basi tunaweza tukampatia.
Anahitaji. Utampa, utamwazima, Mchaga huyu.
Vyovyote kama tunaweza tukampatia au tunaweza tukamwazima pia.
Vyote vinawezekana.
Vyote vinawezekana, ni makubaliano.
Sawa sawa. Laban pamoja na Ribia wametuambia vitu vingi kuhusiana na Tanga.
Ribia.
Natamani kusikia kutoka kwako wewe mdau pia. Nitegemee nini ukiacha hiyo Swahili experience, chai ya nazi, chapati za nazi na vitu vingine? Nitegemee nini kingine? Kwa sababu huenda mimi sipendi kula, napenda vitu vingine. Tanga raha wenyewe wanasema.
Ni kweli unavyoongea, lakini kikubwa ambacho tunapenda, yani tunawaahidi wadau, cha kwanza ni kupata convoy experience.
Yes.
Tutakuwa tukimove kwa convoy. Cha pili wa experience game drive.
Kuna watu bwana hawajui hata magari. Hiyo convoy experience ni nini?
Convoy experience ni kwamba tutakuwa tukimove katika line moja, msafara,
Safara.
Okay.
ambapo ule msafara uzuri wake sisi tuna radio calls. Kwa hiyo kutakuwa kuna the gap between hizi radio calls katika watu ambao tutakuwa tukiwa nazo. Kwa hiyo in case kama mtu akisimama au akiwa anahitaji kitu, tunawasiliana, then kama kupaki tunapaki pamoja, tunapata huduma pamoja, na kama in case ya challenge mtu atapata njiani, basi msafara hauwezi kumove mpaka kusort, then tukaweza kuendelea.
Mnatarajia watu wangapi Ribia?
Kwa Namshukuru sana, umeniuliza swali zuri, limenikumbusha kiongozi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga amesema, bwana, karibuni sana Samia 4x4, Tanga iko tayari kutu host, na tunamshukuru sana mama yetu, na akasema akatuambia gari 200.
Gari 200.
Ehe. Kwa hiyo tunatarajia kuwa kama almost kama 500 hivi kwa watu, lakini magari ni 200.
We? Magari ni 200. Kwa hiyo kwenye mengine tukae wanne wanne, watatu ili tufikie watu 500.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hebu niambie, mlishia kutuambia ile siku ya Jumamosi. Wakati huo umetuambia ni siku tatu. Nina shauku ya kusikia siku ya tatu.
Well, safi sana. Ile siku ya tatu ambayo sisi ndo tutakuwa tunamaliza hii adventure yetu, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 23. Kwa kweli tunafahamu kabisa kwamba mheshimiwa wetu, mama yetu kipenzi kabisa, atakuwa anaingia Tanga kuanza ziara yake. Kwa hiyo kwa sisi wote ambao tutakuwa Tanga, tumeenda, tumeshafurahi, tumeshasherekea, tumeona utalii wa mafanikio, tumeconnect, tumefanya nini. Tukiwa sasa on our way back, tukiwa tunarudi sehemu ambazo tumetoka, tunatamani sana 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 kumpokea. Hatutaki kuondoka bila kumuona mama yetu jamani, tumpokee kwa shamra shamra, kwa mapenzi, na tumvishe rasmi sasa ili jina la Samia 4x4. Sijui kama atakuwa ameshalisikia, lakini kama atakuwa hajalisikia, basi siku hiyo tunatamani sana wote kwa pamoja, kwa umoja wetu tumwambie mama, unastahili hii jina, wewe ni injini nene. Tumwambie kabisa live tukiwa tunamuona, tunatamani sana. Na kwa kusema hivi, mimi I'm shooting my shot, I'm shooting my shot. Mama anaingia tarehe 23, lakini sisi msafara unaanza tarehe 21. Mama anapenda sana vijana, ametusaidia kwenye mambo mengi. Huwezi jua, anaweza akasema bwana, mimi I'm joining. Kama mama popote unanisikia, ninakukaribisha mama yetu, karibu sana kwenye msafara mkubwa kabisa wa kuelekea Tanga wa 4x4 ambao tumeupa jina la Samia 4x4. Tunajua una majukumu mengi sana, tunajua una mambo mengi sana, tunajua unaanza ziara yako tarehe 23, lakini who knows, unaweza ukasema bwana, mimi naingia road na 4x4 yangu, naingia road, tunaenda kwenye msafara, basi na wewe tutembee wote Sadani, tukatembee Pangani pamoja, tupige story. Mama, popote ulipo, kama unatusikia, tunakukaribisha sana kwenye msafara wetu wa Samia 4x4.
Okay, asante sana Ribia, tunatumaini mama atasikia inshallah.
Inshallah, inshallah.
Labani, ule usajili ni bure ama tunalipia?
Usajili ni free, hakuna gharama yote ya kujisajili. Kwa hiyo watoto tunawakaribisha wajisajili kupitia ile link, ni free kabisa.
Ukijisajili unapewa na hizi t-shirt zenu na kofia za Samia 4x4
Yeah, mchakato upo tunaumalizia, kwa hiyo tutakuwa na t-shirts na kofia kwa watu waliojisajili watapata hivyo vitu wajisajili.
bure.
Yeah.
Basi mambo ni mazuri. Mbona kama unataka kuondoka kuanza kwenda Pangani?
Sitaki kuondoka, mimi nataka tu niwaambie kwamba tumeitumia miaka 30 tukiwa na mwamba CRDB Bank, lakini haijafika mwisho. Mwamba bado yupo kwa ajili yetu, kwa ajili ya vijana, wazee, watoto.
Afu CRDB wana rangi kidogo inaendana na hiyo Samia 4x4.
Umo umo.
Wanakaribishwa jamani, CRDB, CRDB.
Nawe kama chama
Ribia jamani.
CRDB.
usipewe pasi.
Yaani
Napita, si ndio maana nikamwambia engine ya 4x4 bwana, ukiichezea inapasua muda huo huo.
Sasa ndo aseme Kevin De Bruyne jamani.
tumejuta kucheza na 4x4. Hatari.
Pep Guardiola apate wapi mchezaji kama huyu?
Hapana, alafu no. Actually it's a good thing ulivyosema hivyo. Kwa sababu gani? Unajua 4x4 ni ya kila mtu, 4x4 ni ya kila mdau, na wadau ni tuko wengi, kuna watu binafsi lakini pia na makampuni pia. Kwa hiyo hata huwezi jua bwana, kuna Crown sasa hivi kasema bwana, hiki kitu kizuri, na sisi Crown tunaenda tuna magari 10 ya 4x4 tunataka kupasua katikati, karibuni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.